Yeremia 33:3, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu sio ya jua. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Unamwita Mungu kwa ajili ya jambo fulani, unamwita Mungu kwa ajili ya ndoa, familia, watoto. Ameshaahidi ya kwamba ataitika,
Welcome ABC Global. For pure word of God, manifestation of power of God in believers' lives.
nami nitakuitikia.
Welcome.
Yaani maana yake atakayethubutu kuomba amejikoroga, lazima nitokee.
Thank you.
Ni watu wanaokaa kwenye eneo ndio wanaofanya ardhi au eneo liweje. Utagundua watu wote wanaokaa uswahilini wana akili za Kiswahili, hawana thamani, hawana uzito. Wote wavivu wavivu, wanaamini ushirikina, wanaamini kurogwa, waganga wa kienyeji wote. Huwezi kukuta mganga wa kienyeji Oysterbay, huwezi kukuta mganga wa kienyeji Masaki. Dr. Tamba yuko Masaki, we wapi? Watu wa mjini hawaamini kwenye uganga, wanaamini kwenye kazi, wanaamini kwenye bidii, wanaamini kwenye kujituma, wanaamini kwenye kanuni. Watu wa uswahilini wanaamini kwenye uchawi, wanaamini kwenye kurogwa, kutupiwa majini na kufedheheshwa. Kwa hiyo utagundua shida sio eneo. Kuna eneo unaweza kukuta inaitwa Tabata Dampo, kwa mfano kule Dar es Salaam, Tabata Dampo linaitwa dampo sio kwa sababu kinachoweza kukaa pale ni dampo peke yake, ni kwa sababu ya maamuzi ya watu waliamua lile eneo liwe dampo. Wakiamua kumwachia mtu mwenye akili analibadilisha panakuwa uzunguni. Anaweza akajenga shule pale, anaweza akajenga sheri pale, anaweza akajenga chuo pale, pakaitwa Tabata chuoni badala ya dampo. Kwa hiyo eneo linakuwa sawasawa na thamani au ubovu wa watu wanaokaa eneo lile. Zamani kulikuwa na eneo Dar es Salaam inaitwa uwanja wa Fisi. Wakaenda watumishi fulani wa Mungu na Debora Kaisi na mume wake, wakapabadilisha pakaitwa Tabata uwanja wa Sifa. Ilikuwa ni uwanja wa Fisi kwa sababu ni watu wanajiuza pale. Yaani kwa muda wote kuna vigenge vya kujiuza. Wakaenda wakaanzisha kanisa, wakabadilisha hadi jina, wakaweka kibao uwanja wa Sifa. Jina likabadilika hadi leo. Sio uwanja wa Fisi, hauwezi kukuta uwanja wa Fisi. Watu sahihi walikwenda eneo bovu wakaligeuza kuwa eneo sahihi. Unanisikia? Yaani akienda mtu mwingine kule sehemu gani panaitwa kwa Bibi Nyau au Popobawa. Wakienda watu wenye akili hapaitwi tena Popobawa, panaitwa Gorofani. Pale kwenye gorofa jipya, nishushie shule mpya, nishushie chuo fulani. Unanipata? Yaani maana yake ni watu ndio wanaoamua ubora wa eneo, sio eneo linaloamua ubora wa watu. Are we together? Well, sasa tuliporudi kwenye upande wa ajira, nilikwambia ajira ni mfumo wa kinyonyaji. Niangalie vizuri. Leo nitakazia hapo ili hata kama umeajiriwa unakuwa unamwambia Mungu, mwaka huu ni mwaka wa mwisho, usinipite Bwana. Sio nasema nina CV zangu hazihitajiki tena. Una elimu, tumia elimu yako ufanikiwe. Tumia hekima ya Mungu ufanikiwe, sio elimu. Biblia inasema yafaa kutumia hekima na kufanyaje? Na kufanikiwa. Mhubiri 10:10. Yafaa kutumia hekima, sio yafaa kutumia CV, sio yafaa kutumia cheti. Hekima ya Mungu ndio inaleta mafanikio, sio cheti. Yaani kwa hiyo kama uko hapa na kudiscourage kuwa mtafuta kazi. Kazi ni nyingi, ajira ni chache. Narudia tena, kazi ni nyingi, ajira. Mungu mwenyewe alisema kupitia kinywa cha Kristo Yesu, shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache, waajiriwa ni wengi, watenda kazi. Kazi ni nyingi. Watakaobuni ajira ni wachache, watafuta ajira ni wengi. Hapo ukiweza kuanzisha kitu ambacho umekisimamisha, umekifanyia kazi mwenyewe, kikafika mahali ambapo wewe peke yako huwezi ukahudumia wateja, ukahitaji watu, ukaongeza wapili, wakafika 10, wakafika 20, baada ya muda ukakisambaza kila mahali, ni kwamba utafika muda ukitoa tangazo, nataka wenye degree tu, wenye masters tu, watu watakuchosha kwa application. Lakini wakati unaanza hawakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu shida sio ajira, shida ni watu. Watu wamejengewa vibaya. Hata mfumo wa elimu pia naweza nikalaumu kwenye swala la ajira, kwa sababu wakati mfumo wa elimu ulioko sasa unatengenezwa, ulitengenezwa kwa lengo kubwa moja la kupata vibarua wa kuisaidia serikali kazi, yaani vibarua wa serikali ndio ilikuwa lengo. Sasa ikafika mahali huo mfumo ukashindwa au kubadilishwa hapa katikati. Kwa matokeo yake ni kwamba serikali nafasi zikajaa, halafu wakati wanazalisha bado wafanyakazi.
Waajiriwa, yani watu wafanye hizo kazi wanaletwa wakati nafasi za kufanya hiyo kazi hazipo tena. Kwa hiyo ndio hivyo, mfumo haujawahi kubadilishwa hadi leo. Kwa hiyo mfumo huu ulianzishwa na wakoloni wakati ule kwa lengo la kupata wasaidizi wazawa. Wasaidizi wazawa sio watu ambao wanafikiri namna ya kuanzisha vitu, ni wasaidizi wazawa, yani vibarua wenye unafuu, anayejua Kiingereza, anaweza kusoma, kuandika na kuhesabu, ili amweke shambani asimamie wasiojua kusoma na kuandika. Hivyo ndio ilikuwa lengo la elimu. Sasa tumeshapata uhuru zaidi ya miaka 60 almost. Miaka 60 bado tuna mfumo ule ule uliokuwa unatafuta vibarua, ndio unaitwa elimu. Wakati elimu ambayo ilipaswa kusaidia ilikuwa elimu ya VETA, elimu hizi za kujitegemea ndio elimu ambayo ilipaswa kukazaniwa. Hizi za kwenda kupata vyeti na kuja kusumbua serikali kutafuta kazi yani zilipaswa zife. Mtu akimaliza la saba wanamwambia wewe unaweza, unajisikiaje? Wewe unatengeneza matoi ukiwa nyumbani, tunakupeleka kwenye kiwanda cha magari. Unakwenda kusoma kuanzia form 1 elimu physics na kemia na hesabu peke yake, masomo matatu, huku unafanya mechanical. Tunakuonesha engine imekaaje kuanzia level hii. Ukielewa vizuri, ukifaulu vizuri form 4 unakwenda China kwenye kiwanda fulani cha magari, tunaingia ubia na hivyo viwanda. Ndio namna ambavyo tungetoa nchi nyonyaji na kuhakikishia. Alafu kingine pia nizungumze upande wa ajira, wakati nazungumza kuhusu ajira pia, hauwezi kuta tajiri milionea wa dola au bilionea wa dola ambaye ni mwajiriwa, huwezi kumpata. Kamtafute. Kamtafute mwajiriwa ambaye ni bilionea au milionea au yuko Forbes. Mtafute kama ukimuona na acha uchungaji. Mwajiriwa, yani anafanya kazi kwa mtu, anapangiwa fanya kazi masaa 8. Hakuna likizo mpaka mwezi wa 6. Kanitafutie mtu wa hivyo. Hakuna. Maana yake kwa lugha nyepesi, hadi hapo ilipaswa tuache kutegemea mfumo wa ajira kutengeneza watu bora. Kwa nini? Kwa sababu miaka nenda rudi hajawahi kutokea bilionea mwajiriwa. Lakini hakuna anayejali hilo jambo, hakuna anayefikiri huo upande. Akasema tutakaa na haya makosa miaka 60 mpaka lini? Tubadilisha. Hakuna anayetaka kubadilisha. Kwa sababu ni mfumo wa wanyonyaji. Lengo la dunia ni kwamba mali nyingi zishikiliwe na watu wachache. Hesabu zinasema 10% ya watu wanashikilia 90% ya utajiri. Alafu 90% ya waliobaki wanagombania 10 zilizobaki. Hiyo ni research kuhusu utajiri na mali. 10% ya watu tu duniani. Maana kama tuko bilioni 8, tuseme 7 na. Kwa hiyo tuseme 10% ni ngapi? Ni milioni 700. Watu milioni 700 wanashikilia 90% ya utajiri wa dunia. Halafu watu bilioni 7 huenda plus wanagombania 10% iliyobaki. Hawa 10% hawatuambii kwa nini wao hawaajiriwi. Hawatuambii wao kwa nini hawapeleki watoto wao kwenye shule hizi za kawaida za serikali. Unaweza ukashangaa rais mwenyewe watoto wake hawasomi wapi? Hawasomi shule ya msingi Makole. Au waziri, hakuna anayepeleka mtoto Makole. Shule ya msingi Mbuyuni, nani ampeleke? Ila wakwenu wanawaambia tunaboresha elimu, tunawajengea madarasa. Wanajua hii elimu haina kitu. Kwa hiyo na wewe nataka kuanzia leo ukifika chumbani ukikaangalia kacheti kako, sema wewe sio maisha yangu. Mimi ni zaidi ya wewe. Wewe ni maalum kwa ajili ya kukariri na kukumbuka. Wewe sio elimu. Elimu halisi ni mtu kujielewa na kufunguka akili na kujua ya kwamba anayaweza mambo mangapi yote katika yeye amtiaye nguvu. Madam niko hai mimi na Mungu bila hata cheti, tunaweza tukafanya mambo ya kushangaza. Daudi alikuwa na cheti. Ha? Aha. Daniel alikuwa na cheti. Utaniambia alipitishwa kwenye elimu ya Babeli, walikuwa vijana kadhaa wakapitishwa. Ile ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaqualify waingie kwenye mfumo wa kifumo wa ajira. Ila wao kama wao hawakuwahi kutumia hata elimu ya waliosoma Danieli sura ya kwanza kuendesha mambo kwenye nchi. Walikuwa wanatumia akili kutoka juu, ufahamu kutoka juu. Uongo kweli? Ukisoma kitabu cha Danieli unaona wapi ambako anasema naye Danieli akakumbuka notes za somo fulani walilofundishwa Danieli sura ya kwanza. Unaona wapi? Unaona aliomba. Unaona mambo yaliposhindikana alifanyaje? Aliomba Mungu akaleta majibu. Wakati vitu haviendi, roho bora kutoka kwa Mungu ilimpa cha kufanya. Mimi nataka uniangalie vizuri naposema hii sentensi inayofuata. Kama mchawi anaweza akapiga ramli akajua nani kachukua simu wakati hakuwa kwenu. Kwa mfano simu imeibiwa, kila mtu anasema sijachukua, sijachukua. Mkienda kwa mganga original, achana matapeli. Kuna waganga matapeli kama ambavyo kuna wachungaji matapeli. Yaani kila fani ina matapeli.
Kuna waganga wa kweli ambao yeye ana neema ya uganga. Kama ambavyo kuna mtumishi wa kweli wa Mungu anamsikia Mungu. Ukienda kwa mganga wa kweli, wala msihangaike. Anakuambia ambaye anajua hajachukua aweke mkono tu. Dakika 5 nyingi mmeshajua nani kachukua. Unaweza ukashangaa mtu anaanza kuongea mwenyewe, nimeichukua, nimeificha kwa rafiki yangu, alafu akimpiga kichwa ananyamaza. Anaongeleshwa kwa lazima by power. Sema power. Kumbe kuna uwezekano wa kuchukua wezi hapo kaweka hapo ukaamuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaanza kusema kila kitu. Kwa sababu aliyefanya aibe sio yeye, ni mtu wa ndani asiyeonekana anaitwa roho ya wizi. Kwa unaweza ukaiamuru roho ya wizi iliyoko ndani ya mwizi akamanifest akaanza kuzungumza ameficha wapi simu yako. Sema teknolojia. Yeah! Lakini sasa sisi hatujui haya mambo, tunazidiwa na waganga, tunazidiwa na wachawi. Mtu anasema sijachukua, haki ya Mungu mimi sijachukua. Na wanasema ila kweli sasa huwa hana hizo tabia, kumbe ndio wakaiba sasa siku hiyo. Ninachotaka uone hawa watu waliokuwa wanafanya mambo makubwa kwenye Biblia, unawasoma wote, utagundua akili bora kupita kiasi ilikuwa ndani yao, na ililetwa na nani? Na Mungu, sio shule. Kila ukisoma hayo, mbona unaishia kuandika notes, ushtuki ukasema kuna mgao kama huu rohoni, kuna kitu kama hiki rohoni, kuna maisha kama haya rohoni, kuna uhalisia kama huu rohoni. Kwani uamki ukaona kwamba there is a possibility to become this? Baada yake unaanza kusema, Pastor, naomba maombi yako, nimepeleka CV sehemu fulani, niombee wakuite. Wakuite wapi? Wakuite kunyang'anya muda wako, wakuite kupotezee creativity, wakunyang'anya uwezo wako wa kufikiri na kuamua mambo mwenyewe. Mtu aanze kutisha akunyime hata muda wa kuabudu Mungu, kwa sababu hiyo anakuambia ibada tutakuwa tunakupa siku moja kwa wiki. Creativity yote imekufa, uwezo wa ibada imekufa. Anyway, nikazungumzia kitu gani kingine ambacho kinaharibu hatima za watu? Ndoto za wazazi. Nikasema wazazi wana ndoto zao. Alitaka kuwa engineer akafeli hesabu, kwa hiyo engineer ikaishia hapo. Anapozaa mtoto anamwambia, mwanangu wewe ni engineer, Engineer Dorothy njoo hapa. Wala sio engineer mtoto wa watu, ila sasa baba anataka yaliyomshinda yawezekane kupitia huyu. Dr. Peter njoo, njoo, njoo. Unasoma kuwa ndoto za baba yako, ukifika ukubwa unagundua hata wewe udaktari hata upendi. Upendi kushikashika manyama nyama madamu damu. Ingawa unafaulu ila upendi. Wewe wakisema tunakwenda mission kupeleka injili kijijini, unaomba likizo ya mwezi mzima kazini. Wewe huoni kwamba huko ndo kwako? Cheti kilikupangia maisha. Anyway, aha, kitu kingine ni nini? Ndoto za wazazi, nikasema nini tena?
Changamoto za maisha.
Changamoto za maisha, mambo ambayo mtu anaweza akayapitia yakamtoa kwenye reli aliyokuwa anajiona. Kwa mfano nikasema kuna mtu alikuwa anasema iwe isiwe lazima nifike chuo kikuu. Akapishana lugha na mwalimu wa hesabu form 1, mwalimu wa hesabu akamchomea kwa walimu wengine wote, kila mwalimu anamwangalia vibaya kama kumkomoa, sikanajidai kana akili tutaona. Kumbe ni shetani anawatumia. Huyu mtoto akaamua kukata tamaa, akasema mimi sipendi, baba nihamishe shule. Baba akafikiri anatania au hana uwezo wa kumhamisha, elimu inaishia hapo, mtoto anaacha shule. Maana tayari hatima yake imekuwa aborted. Hata waliokuwa wanampiga na kumuumiza na kumfanya asipende shule hawajui hata kwa nini wanampiga. Ukija kuuliza baadaye, sasa kwa nini mnamfanyia hivi? Kwani kuna kosa gani alisameheka? Akamwambia hata sisi hatuelewi. Nilijikuta tu kama nimekuwa na chuki naye. Baada ya kufukuzwa ndio wanakuwa watu wazuri. Yaani kuna matatizo mengi yanatokea hapa katikati. Changamoto ambazo zinafanya watu wapoteze kesho waliokuwa wanaiona kwenye moyo wao na kwenye akili zao na kwenye maisha yao. Wanaanza kuishi maisha tofauti kabisa. Mwingine alipozalishwa kuanzia hapo akaona maisha yameisha. Nani atakayenioa tena? Hata wazo la kuolewa alipo, nitatafuta kazi, nitalisha mtoto wangu, nitamkuza, nitakufa. Basi. Kwa hiyo ukimwambia kuolewa, mimi niolewe, sio lazima. Nani amekwambia usiolewe? Wakati Biblia inasema Mungu ameumba mtu mume kwa ajili ya mtu mke na mtu mke kwa ajili ya mtu mume. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingine vinatokea katikati vinafanya watu waaboti malengo yao makubwa, ndoto zao kubwa, maono yao makubwa. Tunakwenda sawa sawa. Kingine ni maisha ya dhambi. Tukasema kuhusu Adamu, bustani ya Edeni, Mungu alikuwa amewakusudia wasiteseke kabisa. Jasho likitoka liwe ni kwa ajili ya excretion, mfumo wa utoaji taka mwilini tu.
Yaani jasho likitoka sio kwa ajili ya kwamba unalima, yani kuja kupata matokeo, kilimo tembo, matokeo sisimizi, mavuno sisimizi. Ilikuwa ni kwamba jasho litoke kwa sababu ni njia mojawapo ya utoaji taka mwilini. Ila sio kwa kama mateso na adhabu. Ila dhambi ilipoingia ikawatoa kwenye hilo. Utalima bustani na utapata matokeo kwa kutoka jasho. Kutoka jasho kupata matokeo sio mapenzi ya Mungu. Ndio maana watu ni wanashinda huwa sipendi kauli, kwa mfano tuna fight, yeye ni mpambanaji. Yaani huyu jamaa ni wanahitaji tena? Ni hustler. Ni hustler. Nina hustle. Tunapambana huku mjini, unapambana na nani? Yaani kuna vitu vingi hizo lugha ukiangalia kama utaonekana kama mtu serious kweli, kumbe unaongea usichojua. Mungu hakusudia maisha yawe mapambano, alikusudia maisha yawe maisha. God did not intend life to be a battlefield. God intended life to be a enjoyable moment. Ni kipande fulani cha uhai upande huu cha raha na furaha. Na nisikia vizuri. Kingine ambacho kina abort destiny ni utendaji wa nguvu za giza. Utendaji wa nguvu za giza. Isaya 42:22, Isaya 42:22. Maandiko yanasema watu hawa wamechukuliwa mateka, watu hawa wameibiwa, watu hawa wamefungwa mashimoni na kwenye magereza. Watu hawa wameibiwa, wala hakuna mtu asemaye rudisha. Lakini Matendo 10:38 maandiko yanasema habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka huku na huko akitenda mema na kufanyaje na kuponya wote walioonewa na nani? Na Ibilisi. Yohana 10:10, mwivi haji isipokuwa aibe, achinje na aharibu. Kazi tatu za shetani na idara zake zote, wawe wachawi, wawe waganga, iwe mizimu, iwe yani nguvu yote ya giza unaifahamu, iwe ni uchawi, yani aina yote ya nguvu za giza ina kazi kubwa tatu. Moja, kuua. Hakuna shetani mwenye huruma, hakuna jini, hakuna hata mzimu mwenye huruma. Ndio maana unaweza kukuta kuna baadhi ya familia mtu akianza kuonekana anaelekea kwenye mafanikio anakufa. Watu wote ambao walikuwa wanaonekana wana msaada kwenye familia, ukianza tu kuonekana unatoa pembe unakufa, ili wabaki wote wanateseka. Ukianza kuonekana kama unataka kumaliza masters wakati wenzako wameishia form 4, unashangaa umegundulika una kansa ya ziwa. Yaani ili mradi tu asiweko mtu atakayevuka viwango fulani. Shetani ana set destiny za baadhi ya familia, baadhi ya koo kupitia nguvu za giza. Kuna watu kabisa familia fulani huwa hawaolewi, yani hata ukiolewa kwa vigeregere na vifijo na nderemo unarudi kwa machozi mwenyewe nyumbani. Uruhusi kukaa na mme. Wewe utakuwaje wa kwanza kukaa na mme wakati wengine wote waliotangulia wote wamepaki magari juu ya mawe? Kuna kuwa na familia, unakuta mtu kwenye familia anang'aa, anakuwa kwenye peak, ila mwisho wake anakufa akiwa anaomba 1000, 5,000, 2,000, elfu ngapi. Hiyo haiko kwenu tu, hata kwetu ilikuwepo kabla sijazaliwa, ila baada ya kuja kwa kusudi hili shetani hawezi kutamba kwetu tena. Amekosea nikazaliwa, nilipaswa kufia kwenye mimba ya miscarriage. Amechelewa. Nipo hapa, shetani hawezi kuwa Mungu kwenye ukoo wangu. Hiyo ilikuwepo. Kwa mfano, tulikuwa na baba yetu mkubwa, aliwahi kuwa sijui nafikiri kama msaidizi wa gavana Benki Kuu ya Mwanza. Akiwa kwenye peak akafa, maisha yakarudi chini, watoto wakarudi kijijini. Haya, baba yangu mzazi amewahi, yani ni mtu ambaye amekwenda nchi nyingi kusoma. Amesoma UK, amesoma Sweden, amesoma Norway, amezunguka Denmark, amewahi kuwa mkurugenzi wa halmashauri na chama cha ushirika. Ila sasa hivi ukituma 10,000 anasema asante mwanangu. Sio kwa sababu imetoka kwa mtoto, ni kubwa. Sasa hivi baada ya kuokoka ndo anajitafuta. Ameanzisha biashara sijui ya milioni 5. Mtu ambaye alikuwa kwenye hizo level, kwenda Marekani, kwenda Ulaya ni kawaida. Passport amekuwa nayo tangu miaka 60, 70, ana passport. Angalia mwisho sasa, ndo anafufuka fufuka mwishoni. Mimi sinaongea ukweli, yani mimi naongea uhalisia kwa sababu hata wewe utajua ni kweli, hata kwenu iko hivyo. Kwa hiyo kuna nguvu ambazo zina set standard kwenye familia fulani, wasije wakavuka hapa, wasije wakaenda zaidi hapa. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 18 mstari wa 29, Zaburi ya 18:29, kuna maandiko yanasema namna hii: kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu ninaruka ukuta. Kuna kuta za kiroho, spiritual walls. Kuna kuta za kiroho.
Ndio maana kwenye Yoeli 2 pia Mungu anatoa unabii kwenye Yoeli 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8 ya kwamba kuna kizazi anakiinua ambacho mmoja wapo ni wewe. Watu ambao moto unakula mbele yao, watu ambao moto unakula nyuma yao, watu ambao hawakuwahi kuwepo kwenye familia tulizomo, watu ambao hawakuwahi kuzaliwa kwenye ukoo tutakazozaliwa, watu ambao Biblia inasema wanaruka ukuta kama jeshi, wanaruka ukuta kama jeshi, wanakimbiza kama farasi, vishindo vyao ni kama farasi, wala hakuna anayeweza kuoka kwenye mikono yao. Mungu anainua watu na wewe ni mmoja kati ya watu watakaovunja rekodi za familia, watakaovunja viwango vilivyochorwa na malango ya kuzimu. Sema haleluya. Na mmoja kati ya ishara ya kwamba Mungu amekuita kuvunja rekodi za familia ni kukuokoa. Ukiona umeokoka, umekubali wokovu, kwa sababu hata wale walioko nje wanasikia na hawajali hata wokovu. Ukiona umeelewa wokovu na ukakubali kuokoka, wewe umeitwa kuvunja rekodi za familia. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu Yesu alisema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ukiona mtu ameokoka, maana yake amepewa mamlaka, atakayolifunga duniani inafungwa mbinguni. Ndio maana ya kuokoka, unakabidhiwa funguo za Mungu mwenyewe. Uhitaji kumsumbua Mungu. Mungu tusaidie familia hii. Unasema nimefika kwa niaba ya Mungu, fungua kaka zangu waende, fungua dada zangu waende, kama Musa, kama alivyokuwa kwa Musa. Ukiokoka unapewa neema kama ya Musa, unapewa upako kama wa Musa. Unakuja umetumwa na Bwana wa majeshi kuwatoa watu kwenye kilio chao. Sema amen. Sio lazima uwe na maelekezo yote, unakuja na ulicho nacho. Ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa mbinguni uliyemtukana kwa kufanya dada zangu wote wakae nyumbani bila waume, kwa kufanya kaka zangu wazalie tu nyumbani watoto wengi. Kwa unapookoka unaaminiwa na mamlaka alionayo Mungu. Mungu anakukabidhi zile funguo. Hiyo ni Mathayo 16 mstari wa 16 hadi 18. Ndio maana mtu ambaye hataki kuokoka na mshangaa, maanake huenda sio hata maamuzi yake, huenda kuna nguvu ya giza ambayo haitaki watu watoke gizani. Ndio maana anaweza akaelewa, mtu anaweza kaa hapo nje anasema naelewa sana ya mahubiri, lakini kutoka kesho ukimwambia kesho tuko hapa tena aje, anasukuma draft tu, hawezi kuja, kwa sababu shetani anajua akija tu familia imetoka kwenye matatizo. Kupitia yeye wokovu umekuja. Ndio kawaida ya Mungu. Mungu anatuma mtu mmoja kutoa familia kwenye matatizo. Kwa mfano, alimpeleka Yusufu Misri ili atunze chakula kwa ajili ya taifa zima la Israeli. Walipokuwa hawana kitu, njaa imekuja, tayari kuna mtu ametangulizwa. Sema jasusi la mbinguni. Kila anayeokoka anakuwa jasusi la mbinguni. Maana yake ni mpelelezi wa ufalme wa Mungu, ametumwa na Mungu kuandaa mazingira yanayofuata asiteseke. Ndio maana hata yule bwana gereza alipokuwa akishuhudiwa habari za Yesu na Paulo, Paulo alimwambia muamini Yesu nawe utaokolewa pamoja na watu wa nyumbani mwako. Wokovu, ukiona wokovu sio ili wewe uokoke uepuke kwenda motoni tu. Wokovu unalenga kuhakikisha wewe unayeokoka unatumika kama daraja la Mungu kwenda kuwatoa watu kihalali kwenye matatizo. Sema amen. Sema tena amen. Kwa shetani ameshachora standard ambazo watu hawezi kuvuka. Na shetani anatumia njia kadhaa kuweza kuingiza watu kwenye mikataba ambayo inawafanya wasije wakavuka mahali fulani. Kwa mfano, kuna channel za mikataba ya kishetani ambayo ina limit watu. Namba moja ambayo ni kubwa kuliko zote ni miungu ya maeneo. Miungu ya maeneo, sio miungu ya maeneo. Kuna tofauti kati ya miungu ya maeneo na mizimu. Miungu ya maeneo ni kwa mfano, unakuta kaeneo kama haka zamani ilikuwa ni makaburini, ni mahali pa kuzika mfano. Sasa watu baadaye walipoendelea wakaamua kupageuza kuwa mahali pa kuishi makaburi, wakasema yaende mbali zaidi. Ili eneo kila unachokiweka hapa hakitastawi kama una Mungu, lazima kife kwa sababu ni makaburini. Miungu iliyoko hapa ni miungu ya mauti na kifo. Eneo fulani watu wanajiuza sana, hapo kuna miungu ya zinaa na uasherati. Yaani iko hivyo, ukikuta eneo fulani ni watu wasiosoma, watoto wote ukija kukuta shule nzima watoto 60% ya walioko pale shuleni au darasa fulani la mtihani ni watoto wa wazawa, lakini wazawa wafaulu, wanafaulu wanaotoka nje. Huo ni ushahidi ya kwamba pale kuna ngome ambayo inazuia watu wasifaulu kielimu na wasifike mbali kielimu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kuna miungu ya maeneo. Sema miungu ya maeneo. Lakini habari njema ni hii, Yesu ametupa mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Hii mamlaka ulionayo, wala usio kasema nahitaji upako kwa ajili ya miungu, usio kasema nahitaji upako kwa ajili ya falme, mamlaka wakuu wa giza. Ufunguo uliopewa huu wa kufunga vitu duniani vikafungwa mbinguni, unafunga chochote ili mradi kiko duniani.
Na kinafungwa mbinguni saa hiyo hiyo, hata kama itachukua miezi kadhaa kuonekana kwenye uhalisia, hata kama itachukua miaka kadhaa kuonekana kwenye uhalisia, lakini ilishakuwa tangu siku ya kwanza ulipojitia ufahamu. Kwa miungu ni mapepo au ni nguvu ambazo ni controlling spirits, ni nguvu ambazo zina control maeneo. Unakuta eneo fulani alinaga maendeleo, alinaga au hata kabila. Unasikia Wahaya, Wahaya nao unaelewa, wanawataja kwenye tukio fulani. Wagogo, Wagogo, Wagogo. Unaelewa eh? Yani unakuta yani hata kama ni kabila zima linatajwa kwa tukio fulani la kijinga au mambo ya ovyo ovyo fulani. Wakuria, ngumi mkononi. Sio kwamba ndivyo inavyotakiwa, ni maroho ya uharibifu yana control kabila zima. Controlling spirits. Ukitoka hapo sasa inafuata level ya pili ya nguvu zinazoharibu hatima, zinaitwa nguvu za mizimu. Mizimu ni nini? Mizimu ni nguvu za giza ambazo kwa ridhaa ya wahusika, mfano familia au ukoo fulani, umeruhusu ya kwamba tutakuwa tunawaabudu ninyi, tutakuwa tunawapa sadaka, tunawapa pombe, tunawapa nini tena, tunawapa nyama, tunawapa damu, tunawapa nini tena, vitu mbalimbali kutokana na makabila. Tukichinja matumbo yote ya kwenu au moyo, maini tunawapa ninyi. Na ukitaka kujua kwamba sehemu kuna mizimu, kwa mfano nikupe siri, ukiona ukoo mzima una shida ya moyo, maana yake huo ukoo ulikuwa unatutambikia kwa kutumia nyama ya moyo, mioyo. Hiyo ndio siri nikupe sasa. Wala usiangalie eti huyu ana moyo, huyu ana moyo, au huyu wote wana shida ya macho, walikuwa wanatoa macho au kichwa, macho, au wote wasikii, mama asikii, mtoto naye asikii. Wala usihangaike hapo. Ni kwamba watu sadaka iliyokuwa inatolewa ilikuwa inahusisha hicho kiungo. Miguu, wote miguu, gauti au sijui miguu inakufa, arthritis, ni hivyo tu, wala usihangaike. Kwa hiyo vile viungo ambavyo vilikuwa vinatoa, wengine shida za matumbo ndio walikuwa wanatoa utumbo, hivyo hivyo, wote wanakuwa na shida ya figo, ndio hivyo. Nafikiri nimeshakueleza sasa. Anyway, kwa hiyo hii mizimu sasa ni nguvu za giza ambazo familia fulani imezifungulia mlango kuziabudu badala ya Mungu aliye hai aliyezifanya mbingu na nchi. Sasa hizi takataka hizi zenyewe zinafanya kazi kutokana na uhalali, yani kwamba tuliletwaga na babu yenu na nani na nani, au mwanzilishi wa ukoo huu, mwanzilishi wa kabila hili. So unasikia kwa mfano tuchukulie kwa mfano kwa ndugu zetu watu gani? Wachaga. Unakuta kuna ukoo wa Mushi, ukoo wa Marehare, ukoo wa nani tena? Wa Moshi, wa nani tena? Taja Kimaro. Sasa wale sasa ukikuta yule founder Kimaro OG, yani maana yake na yeye kuna kitu alikifanya ambacho kinafanya akina Kimaro wote waliobaki wanakuwa na alama fulani ya kumilikiwa. Unaweza kukuta familia fulani wao ni ulevi tu. Ulevi, yani wakikutana zile familia wamekutana, kaka nani ni crate za bia tu hapo. Wengine unakuta ni ugomvi, ukimpiga mmoja anakwenda kuita watoto wa baba mdogo wa baba mkubwa, wanakuambia hii familia huwa hawaguswi. Umenielewa? Wengine wao ni uzinzi. Kila familia ina karama fulani ambako anapaswa kukatwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na nielewa vizuri? Ndio maana ukiokoka lazima ukae sana kujifunza wewe ni nani ndani ya Kristo, ili upoteze ile asili ya wewe ulikotoka. Yaani mizimu inafanya kazi endapo utakuwa mjinga, hujui wewe ni nani ndani ya Kristo. Kwa sababu ni kweli kabisa hayo yote kwenye mwili ni sahihi. Hayo yote unayapitia anafanana baba yako, wajomba zako, shangazi zako, ni kweli. Ila sema sio kweli yote. Rohoni kuna utambulisho mpya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yote amefanyaje? Ni kweli rohoni amepita, sema unapaswa kuyadhihirisha hapa kwa kuyadai. Rohoni unaitwa mtu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu, uzao mteule. Waraka wa kwanza Yohana wa Petro 2:9. Haya, rohoni unaitwa aliyehamishwa kutoka gizani na kuingizwa kwenye nuru ya ajabu. Au uingii mpaka uanze kuconfess, mimi ni wa nuruni, mimi sio wa gizani, giza halinitawali. Rohoni unaitwa wewe ni mwana wa nuru, si mwana wa giza, mwana wa mchana, si mwana wa usiku. Thesalonike wa kwanza 5 mstari wa 5 hadi wa 9, unaitwa mwana wa nuru. Yaani maana yake nuru ndio imekuzaa. Nimesema Thesalonike wa kwanza 5 mstari wa 5 hadi wa 9. Na ni kweli kwa sababu hata Yohana Mtakatifu sura ya kwanza Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 7 na wa 8 inasema palitokea mtu jina lake Yohana. Huyo mtu alikuwa ametoka kwa Mungu. Huyu mtu hakuwa ile nuru, ila alikuwa ametumwa ili apate kuishuhudia ile nuru. Alafu anaendelea anasema, lakini ilikuwako nuru halisi imtiayo nuru kila mtu. Ilikuwa ikija duniani. Alafu baadhi ya watu wakaichezea wakaikataa, bali waliompokea huyo Bwana nuru aliwapa uwezo. Kwa hiyo rohoni mtu akiokoka haionekani tu kwamba ni mwanadamu kaokoka, anahamia kwenye ukoo wa nuru. Kwa hiyo utendaji wote wa nguvu za giza unapoteza haki kwa halali, kwa sababu ili uteswe na giza unapaswa kuwa gizani. Anayehangaika na kujigonga gonga kwenye mawe ni anayetembea gizani. Aliyeko nuruni a struggle. Pokea neema ya kutembea katika uhuru wako, ndio uhalisia. Lakini sasa ni mpaka ujue ya kwamba nuru imekugeuza. Yohana 8:12 Yesu anasema, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi hatokwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Hatokwenda gizani. Sasa mbona kama giza bado linarandaranda kwenye maisha yako? Ni kwa sababu hujui. Na anaposema nuru ya uzima ni Kiswahili cha kizamani. Kiswahili halisi kilipaswa atakuwa na nuru ya maisha au atakuwa na maisha yaliyojaa nuru. Yohana 8:12, yeye aniaminie mimi hatokwenda gizani, bali atakuwa na nuru ya nini? He who believes in me shall never, shall never walk in darkness, but shall have the light of life. Atakuwa na nuru kwenye kila eneo, kwenye ndoa ana nuru, kwenye uchumi ana nuru, kwenye kila eneo atakuwa na nuru. Hii ndio nguvu ambayo inavunja utawala wa mizimu. Sio deliverance peke yake. Deliverance tunakimbiza pepo, lakini pepo anakuwa anaangalia nyumba yetu ina mpangaji anaitwa neno au bado. Wakikuta neno halipo, nuru haipo, wanarudi. Utakwenda kufunguliwa tena kule, yatalipuka yale yale yaliyolipuka kanisa fulani. Kwa utakuwa ni mzee wa kubandikwa mikono tu. Sema nuru. Na Yesu akafanya kitu kubwa, akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sio tu nuru ya familia, sio tu nuru ya ukoo, ni nuru ya ulimwengu. Dunia nzima inasubiri majibu kwenu. Nimewafungua ninyi, mfungue familia zenu, haitoshi. Dunia inasubiri nuru kutoka kwenu. Mathayo ngapi? 5:13. Sisi ni nuru ya ulimwengu. We are delivered. We are free. Tunawafungua watu wetu kwanza kabla ya kuwaendea ulimwengu. Ulimwengu watatusumbua, hatujui vizuri. Tuwasaidie kwanza kwetu ili tuwe na CV, tuwe na ushuhuda. Tukimaliza ndo tunawaendea wengine. Nina Yesu, naweza nikakusaidia. Sema amen. Well, ukiondoa hiyo level inayofuata mbali ya hiyo, kuna nguvu za giza ambazo zinaitwa uchawi. Uchawi ni nini? Uchawi ni kama tu ukisikia mahubiri. Mahubiri hayapo bila mhubiri. Uchawi haupo bila wachawi. Sasa mhubiri wa kweli anahubiri kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, au anafundisha katika nguvu za Roho. Ndio kile Paulo alisema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4, na kufundisha kwangu na kuhubiri kwangu hakukuwa katika maneno matupu yenye hekima za kibinadamu, bali katika dalili nyingi za Roho na nguvu, ili imani yenu isijengwe katika maneno matupu, bali katika nguvu za nani? Za Mungu. Kwa hiyo kila mhubiri wa kweli hapaswi kuwa lecturer. Unapiga tu notes nzuri, watu wanabarikiwa, alafu wanaondoka na vifungo vyao. You are a lecturer, go and apply for job. Unapaswa ukimaliza ukasema yeyote ambaye ana shida simama juu. Uwe huru tayari. Pepo analipuka alipuki, yuko huru, kwa sababu uhuru umetangazwa na mtu mwenye roho wa Mungu. Hata sometimes hata bila hata kutamka hivyo, wakati unalifundisha neno, shetani hawezi kuhimili uzito wa neno lililojaa Roho Mtakatifu. Unanisikia vizuri? Well, kwa hiyo ndivyo hivyo kwa mchawi. Mchawi naye ni mwanadamu, ila ni mtumishi wa shetani, mwakilishi wa shetani ambaye anawezeshwa na nguvu za rohoni. Kama ambavyo kuna karama za roho, pia na wao upande wao kuna karama za roho, roho za kwao. Ndio kama kwenye ufalme wetu kuna karama ya matendo ya miujiza, sio? Filipo alipotea akatokea wapi? Azoto. Si sawa? Elia alinyakuliwa akaondoka duniani bila kufa. Hiyo ni miujiza kwenye upande wetu. Hata kwao mtu anaweza akapotea. Kwao mtu anaweza akawa paka, akawa panya, akawa nzi.
Kwao nayo ni miujiza, kwa sababu sio kawaida, sio? Anaweza akaamua kuwa binti mdogo, kumbe ni bibi kizee. Hello. Ya, kwao nako miujiza ipo. Ndio maana Musa alipotupa fimbo ikawa nyoka, na wao walitupa fimbo zikawa nyoka. Ni muujiza. Ni karama za Roho upande wa pili, nao kuna karama za Roho. Ndio maana siku hizi za mwisho mtu asiyejua neno la Mungu kwa kina na asiyeangalia vitu zaidi ya miujiza atapotea, kwa sababu shetani naye ana karama za Roho. Mfano, nilicheka sana nikasikia kuna kanisa fulani sehemu fulani watu wamejazana, eti anaombea maji yanakuwa juisi. Watu wamejaa pale juisi, ukinywa unasikia kabisa ni juisi, kama ni passion. Na kwa hiyo nataka passion, nataka mango. Haya, chukua, inakuwa mango. Yes, mazingaombwe ni mazingaombwe ni sana zile ambazo tulikuwa tunalipia shilingi 50 nani kule kwa tulipokuwa primary. So kwa nageuza karatasi inakuwa hela. Sasa mtu akwambia hapa kanisani huwa tunazalisha pesa za miujiza, miracle money. Eti sasa ninakwenda kuomba hela itaonekana kwenye mfuko wako. Ina tofauti gani na ile ya karatasi kuwa hela? Ni yale yale. Sasa ukija kujua kwamba hii miujiza ni ya kiungu, unaangalia cha kwanza ni necessary. Kuna ulazima gani wa kubadilisha maji kuwa nini? Kuwa juisi ya mango? Ikiwa kuna wagonjwa Yesu angeponya hapa, watu wakaondoka na masuluhisho tangible. Cha pili, kulikuwa na ulazima gani wa kufanya hii miujiza ujinga ujinga hii ya karatasi kuwa hela au kukuta hela kwenye begi lako, kwenye mfuko wako, ambao ndio ile chuma urete inayofanyika masokoni? Wakati kuna uwezekano wa kufanya vitu vingine vya maana kanisani. Tukisema mwingine atasema hata Yesu alibadilisha maji kuwa divai, kulikuwa na necessity. Yesu alibadilisha maji kuwa divai kwa sababu ya mambo kadhaa. Jambo la kwanza, alikuwa ni mshiriki wa harusi na inaonekana familia yake ilikuwa ni family friend wa wenye harusi. Kwa hiyo kulikuwa anawazuilia tu aibu. Haikuwa kwamba ni ibadani eti maneno ya Mungu yameisha mnaanza kugeuza maji kuwa juisi, maji kuwa champagne. Kuna vitu vya ajabu sana duniani hapa. Haya. Lakini kingine Biblia inasema wanafunzi alishawapata lakini walikuwa hawamwamini. Alipofanya ule muujiza wanafunzi wake wakamwamini. Kulikuwa na sababu. Sio ujinga ujinga hapo. Eti mtu anasema na maji anakwenda, eti anamwambia mtu kanyaga kwenye beseni, anapokanyaga kwenye beseni anamwambia walikuwekea uchawi na sasa hivi unapoendelea kukanyaga kwenye beseni baada ya dakika 5 maji yote yatakuwa mekundu, yatageuka damu. Wengine wanaweka chemicals, anajua within 5 minutes ita react. Sasa mtu asiyejua sasa, jamani, sijai kuona miujiza ya hivi. Very foolish. Sikiliza neno sasa lenyewe la Mungu. Hakuna neno. Hakuna habari za Yesu, hakuna habari za kuacha dhambi, kugeuza njia kuwa watakatifu, hakuna. Mtasikia tu ni shuhuda tu za ujinga ujinga. Na kwa sababu watu wanataka ishara, Mungu amewaacha wapotee. Maandiko yanasema Mungu amewaacha wapotee. Sio shetani, Mungu amewachoka watu. Acha wapotee. Tukutane wakiwa kuni kule chini. Ndio maana usibabaishwe na miujiza, usibabaishwe na unabii. Si mtu anakuambia nilipofika akaniambia majina yangu yote, ya wadogo zangu wote, hata waganga ambao ni original. Nimekwambia kuna waganga feki na kuna waganga original. Mganga original anakuambia usonge. Unatoka makole. Alafu upande wa kushoto hapa kuna jirani yako ana nyumba yenye bati jekundu. Ah, Tawire baba ndo prophesy. Go deeper. Ndo hiyo ndo go deeper ya kanisani. Niendelee au nisiendelee? Naona upande wangu na utani utani naacha. Tawire baba ndo ile na unasikia sasa kwa kinyume cha Tawire. Akisema Tawire utajua. Kwa hiyo piga kelele. Ndo kinyume cha Tawire. Pumbavu pumbavu tu. Watu wanavaa vinguo vya kubana, wako uchi uchi. Pumbavu pumbavu, watu wanakaa na waume za watu. Alafu eti tabiri. Nabii ana skendo mia kidogo. Tabiri. Jinga ujinga. Alafu na watu hawajui sasa. Lengo la muujiza wowote ni kumdirect mtu kwa Yesu. Kila muujiza unapaswa kuwafanya watu waamini ya kwamba Yesu ni Kristo. Sio waamini nabii ana upako. Sio waamini kanisa hili kuna Mungu.
Yesu alisema wengi watakuja, watasema yuko hapa. Akisema Yesu yuko hapo, sadiki. Ukianza kusikia mtu analeta promo, Yesu wa hapa ni noma, Yesu wa hapa ni hatari, usiende hapo, huyo ni mwizi. Mahali ambapo pana Yesu hawazungumzi hata habari za kanisa lao, wao wanazungumza kuhusu neno, mabadiliko ya tabia, maisha yaliyonyooka. Hiyo ndo njia rahisi ya kupima. Miujiza inatokea sometimes, hata wanasahau hata kuita shuhuda. Na hata ushuhuda ukija huwezi kusikia namshukuru Mungu wa baba nabii, hauwezi ukasikia namshukuru Mungu wa mchungaji Kabigumila. Yaani mtu aseme siku hiyo ndio siku anaondoka kanisani. Mungu wa mchungaji, Mungu wa madhabahu hii. No, hakuna Mungu wa madhabahu, kuna Mungu aliye hai asiyefungwa eneo moja, anayeweza kufanya chochote kokote endapo kuna watu wanaomuita katika dhamiri safi. Sio nikasikia mtu anashuhudia hivyo, hata kama ni mgeni ametoka makanisa ya wauni, mwambie asante, asante, ila ni Yesu amefanya. Ila nasikia kabisa watu wanatungiwa hadi nyimbo. Usinipite, usinipite, niko hapa niguse. Baba nabii usinipite, nitabirie fulani fulani. Mungu wa nane anatisha, Mungu wa fulani anatisha. Huyo Mungu wa fulani, kumbuka kuna Mungu na kuna miungu. Na hata hiyo miungu inaitwa Mungu ikiwa kwenye zoni zao, ikiwa kwenye maeneo yao inaitwa Mungu, ingawa inajua iko chini ya Mungu aliye hai. Kwa usiogope mtu akwambia nina Mungu, Mungu wangu atawabariki, usiogope. Nategemea ni Mungu yupi? Ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo au ni Mungu yupi? Naongea na watu. Kuna wajinga wengine akiona kama hivi anasema saa hubiri, kwani Biblia imeishiwa mambo ya kuhubiri? Biblia imehubiri pia kuhusu manabii wa uongo, watu wanaokuja wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani kwenye utu wao wa ndani wanajua they are not of God. Ni mbwa mwitu wakali. Biblia inasema tutawajua kwa matunda. Tukiangalia washirika wao miezi 6 tangu wamejoin, matusi yako pale pale, tunajua hakuna kitu. Mwaka mzima umeisha, hakuna badiliko. Miaka 6, huyo ndio shemasi. Anaweza kwenda mkesha akaacha mume wake hajapakuliwa chakula, hakuna kitu, hiyo takataka. Una matunda sio yule mhubiri, matunda ni washirika. Ukitaka kujua hili kanisa lina Mungu au halina, angalia washirika. Ukuta zaidi ya nusu hawana mabadiliko, ni ushahidi hakuna Mungu hapo, mnapoteza muda. There is no power of change. Sikatai ya kwamba kwenye kila kanisa lazima wawepo akina Yuda. Yuda alikaa na Yesu akubadilika. Ni sawa? Kwenye kila kanisa lazima waweko makutano wanaitwa overflow. Au huwa wapo ili kuongeza idadi, tuko 1000. Huwa wapo. Lakini tunazungumzia majority. Ukiona hakuna badiliko ni ushahidi ya kwamba hapo hakuna Mungu pia. Hata lingeitwa ABC. Wakakopa jina letu, mchungaji tukampa usajili akawa wa ABC. Au likaitwa hata TAG. Hata EAGT, sijui FPCT. Kama watu hawabadiliki, hakuna kitu hapo. Mchungaji katafute kazi nyingine ufanye. Kijana anaongea vizuri, sema sasa hapo ni askofu. Sio tu ABC, ninaangalia mambo ya kiroho ya nchi hii. Mimi nimeshaamua kuwa refa na mchezaji wakati mmoja. Nikiona mambo haya tukumbushane. Ndio, wewe mchungaji umekaa ndani, mtu akikupa hela unaacha kusimamia ukweli. Wewe ni mchungaji, ni kibaka. Mchungaji hawezi kumwambia mtu kabisa anafanya ujinga ujinga kanisani, huwezi ukasimama ukasema ukweli ukamwambia kama unaondoka ondoka, na unaogopa utapoteza 500,000 ya zaka. 500,000 ya zaka. Kabla hujamshukuru Mungu, nikupe andiko la kusoma tumalizie kama kawaida yetu. Naomba nisomee andiko lifuatalo ambalo nafikiri ndio urithi wako. Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Njia ya mwenye haki. Mungu alivyokusudia maisha, alikusudia yawe yananyoka hivi, yanapanda hivi. Yaani usije ukasema miaka 10 iliyopita, nilikuwaga vizuri wewe. Natamani ningekuwa narudi miaka 5 nyuma nisingechezea maisha. Huo ni uongo. Maisha yanapaswa kuwa bora kadri unavyokwenda mbele kuliko ulikotoka. Mapenzi ya Mungu ni hayo, tunatoka utukufu hata utukufu, nguvu hadi nguvu. Ulipokuwa mdogo ulikuwa unaonewa kabisa kabisa, unapigwa na kila mtu lakini kadri unavyokuwa kuna baadhi ya changamoto huiti baba na mama tena. Ndivyo ilivyo hata kwenye masuala ya kiroho, masuala ya kiuchumi, masuala ya kiafya. Ulikuwa unalazwa lazwa na kila ugonjwa, safari huumwi. Hiyo ndio ushahidi ya kwamba kuna kukua. Naongea na mtu, na Mungu ndivyo anavyotaka, kwa sababu angalia mti, unapanda mbegu inageuka kuwa mche, ni ushahidi ya kwamba imevuka level fulani. Baada ya muda inakuwa mti, baada ya muda kunakuwa na matunda juu ya huo mti ambao ulianza kama mbegu, kama koko la embe.
Baada ya muda naye inaanza kusababisha miti mingine ipatikane na maembe mengi yapatikane. That's growth. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huwa kinakuwa. Ukiangalia muda nyuma, ukiangalia ulikotoka, unagundua umepoteza. Ni ushahidi kuna mahali umepoteza Mungu. Kwa sababu kila aliye na Mungu lazima, hata kama utapitia dhiki kiasi gani, unapaswa ugeuke nyuma, ukiangalia unasema kweli ni kweli sijafika napotaka, lakini walau miaka mitatu iliyopita nilikuwa na hali ngumu zaidi. Bora wewe umenikuta pazuri. Kama huwezi kuonesha hivyo, ni ushahidi kuna mahali umempoteza Mungu. Mithali 4:18, tusome pamoja kwa sauti katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Nitakufafanulia hilo andiko kwa sababu kulisoma hivyo inaeleweka, lakini halieleweki. Njia ya mwenye haki ni nini? Ni hatima. Ni ile tunaita track ya maisha ambayo Mungu amekuchongea. Unaanza katika udhaifu, unamaliza kwenye utukufu. Unazaliwa kwenye hori ya kulishia ng'ombe, unakufa msalabani, unafufuka, unaitwa mfalme wa wafalme. Unaanza ukiwa mvuvi, ukiwa mtu wa kawaida, unakutana na Yesu. Baadaye unaambiwa juu yako nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda. Unaanza ukiwa unaitwa aliyekuwa muuaji, aliyekuwa akitesa kanisa, Paulo huyo au Sauli wa zamani. Lakini mwisho wa siku unaitwa mtu aliyesambaza nuru kwenye mataifa kuliko wengine wote. Ndivyo hata yeye mwenyewe, yani yule uhitaji kusema aliwazidi wote, yeye mwenyewe alisema kwenye waraka wa kwanza wa Korinto 15 mstari wa 8 hadi wa 10. Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Nimekuwa hivi nilivyo, nimekuwa hivi nilivyo. Alafu anasema si mimi nafsi yangu bali neema ya Mungu iliyoko pamoja nami. Neema ya Mungu, si umempokea Yesu? Yesu kwa mujibu wa neno la Mungu anasema amebeba neema na nini? Na kweli. Na katika utimilifu wake sisi sote tumepokea kitu gani? Neema juu ya neema. Kila aliyeokoka is a engraced person. Every person who is born again is a engraced person. Mtu aliyevikwa neema, uhitaji kusema Baba naitia neema yako. Ni kweli, ni vizuri, inapendeza kwenye maombi, lakini you are graced. Kwa sababu katika utimilifu wa Yesu alipomaliza kazi ya msalaba, wewe umepokea nini? Neema juu ya neema. Hiyo ni Yohana 1:16-17. Kila aliyeokoka na neema isiyokuwa ya kawaida, neema kwa ajili ya biashara, neema kwa ajili ya uchumi, neema kwa ajili ya kila kitu. Grace for everything. Alafu Paulo anasema kwa neema hiyo sasa, ile neema ilinifanya niwe na bidii. Kwa hiyo cha pili, proof kwamba una neema, tunaona bidii. Ukiwa ni mvivu mvivu wa kujihurumia hurumia, kuahirisha mambo, tunaanza kuwa na wasiwasi, neema ipi inakufanya uwe mvivu? Kwa sababu neema inabidiisha watu. Neema inafanyaje? Inabidiisha watu. Ndio kitu alichosema Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya ngapi? Ya 15 mstari wa 9 na wa 10. Nimekuwa hivi kwa sababu ya neema. Ile neema iliyo kwangu haikuwa bure. Nalifanya kazi kuliko wote. Nilikuwa najituma. Wengine wakibaki Yerusalemu, mimi nasafiri, nahatarisha maisha yangu. Anasema mara tatu nalikatikiwa na jahazi baharini, nikawa sina tumaini, siwezi kurudi nilikotoka, sina kukwenda, sikuwezi. Hatuwezi control chombo kinatupeleka mpaka unajikuta umetokea kisiwa fulani. Unacharaza injili, namna ya kurudi ulikotoka itajulikana huko huko. A very hard working person. Siku hizi mtu akiona kama hivi anasema Kabigumila anakwenda kwa kasi, ana neema ya tofauti ile kijana. Of course sio uongo, hata wewe unayo. Sema tofauti yetu ni bidii. Weka mkono juu, sema Bwana, ninaiomba nuru yako isiyokuwa ya kawaida, isiyoweza kuzimika, isiyoweza kupungua, iongezeke siku kwa siku kwenye maisha yangu. Nuru hiyo itumike kufukuza kila giza kwenye maisha yangu, giza lilozuia familia, giza lilozuia ndugu zangu, giza lilozuia watu wa ukoo wangu, haliwezi kunizuia tena. Mimi ni nuru tayari, nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo yuko ndani yangu. Nimeng'aa, nimegeuzwa kuwa nuru. Sio mtu wa kawaida, ni mtu asiyekuwa kawaida, aliyejaa utukufu wa Mungu na mafuta yasiyokuwa ya kawaida ya Roho Mtakatifu. Mimi ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yangu. Kama alivyo Baba yangu, ndivyo nilivyo mimi katika ulimwengu huu. Kwa jina la Yesu sizuiriki, sikamatiki.
Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa kutufundisha na kutujenga. Kesho Jumamosi tupe neema ya 10 kamili tuwe mahali hapa wote, maana hakuna excuse. Hata wanaokwenda kazini saa 7 wanakuwa wamerudi. Bwana Yesu, achia neema na kesho tuongeze. Leta watu wengine zaidi wenye kiu ya neno, wajenge, wasogeze hatua nyingine katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.